Mama ndo anaamua kama mtoto atailiwe au astailiwe. Haujadiliani na mke, unajadiliana na mama. Wako wadada pia, wamama pia. Unaacha kujadiliana na mumeo maamuzi yanayohusu ndoa yenu, unaenda kuchukua maamuzi kwa baba. Wewe kaongee na baba, wewe kaongee na dadi. Dadi atakachosema ndio nitakuja kukwambia. Ukishaolewa lazima uache. Lazima uache baba, lazima uache mama. Utegemezi wote kwa baba na mama lazima uache. Ukiwa umeolewa au umeoa na bado unaendelea kutegemea wazazi, unatenda dhambi. Unatenda dhambi. Mungu anataka hisia zako zitoke kwa baba na mama. Maelekezo ya kuendesha familia ni marufuku na hayapaswi yatoke kwa wazazi wenu. Inapaswa yatoke kwa wanandoa. Kama ni shida, mpambane mule mule ndani. Kama ni raha, muenjoy mule mule ndani. Hii ni ndoa kamili. Lakini kumdharau mume wako, unakwenda kuchukua mawazo kwa wazazi ndio ukayaamini. Kumdharau mkeo, unakwenda kuchukua kwa wazazi ndio ukayafanyia kazi, ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hujaondoka bado. Emotionally you are still there. Na neno linasema ondoka kihisia. Hisia zako zihame. Kwa hiyo tunasema hisia zenu zinapaswa kuhama kutoka kwa wazazi na kuhamia kwenu wawili, ndipo mtakapokuwa na uwezo wa kumudu maswala ya usuyo ndoa yenu. Amen. Kuondoka, jambo la kwanza, ondoka katika nini? Hisia. Hisia zako ziende kwa mume, kwa sababu usipozipeleka kwa mume wako utamuumiza mwenzako. Na kama nilivyosema, hata kuwa anakuambia kwamba unamuumiza, lakini unamuumiza. Chakula anachopika mkeo, hata kama ni kibaya namna gani, ndio cha mkeo. Unapaswa sasa kumfundisha, mwambie nataka nikupeleke kwenye kozi ya mapishi ukajifunze kupika chapati. Nataka nikupeleke kwenye kitu fulani. Sio kumfananisha na mamako kwamba mimi ningekuwa nyumbani saa hizi, unafikiri ningekuwa na shida shida ya chakula, ningekuwa na enjoy, ningekuwa nakula wali mzuri, ningekuwa nakula chapati vizuri, mamangu anajua kutengeneza keki. It's over. Iliisha. Peleka hisia zako kwa mkeo, kwa mumeo, ndipo utakapoona raha ya ndoa. Leo nazungumzia kuhusu kuondoka. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, maandiko yanasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Ndio niko kwenye huo mstari leo. Na nimesema tunaondoka katika maeneo matatu: kihisia,